Tumalizie kurasa kwa hili. Meneja masoko wa manispaa ya Temeke Ramadhan Mohamed amesema licha ya miundombinu chakavu iliyopo kwenye soko la Temeke Stereo, lakini ndiyo soko ambalo bidhaa za vyakula zinazoingizwa kwa wingi zaidi, hivyo kuomba kuboreshewa baadhi ya miundombinu ya eneo hilo. Meneja masoko ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na EATV juu ya wingi wa bidhaa za vyakula mbalimbali zinazoingizwa katika soko la Temeke Stereo, na kuongeza kuwa soko hilo linakidhi mahitaji ya wakazi wa Temeke na jijini Dar es Salaam kwa ujumla.
Tuna idadi kubwa ya uingiaji wa viazi vitamu, viazi mviringo hivi. Kuna mihogo inaingia ya kutosha. Kwa hali ya upatikanaji wa chakula bado iko vizuri. Soko la Temeke Stereo of course tunasema ni soko mama. Mimi nikisema soko mama namaanisha linakidhi mahitaji ya wakazi wa manispaa ya Temeke, lakini vile vile linakidhi kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa ya jirani, mikoa ya Pwani, ni Lindi pamoja na Mtwara. Yote hiyo ni kwamba inapata huduma kutokea katika soko mama la Temeke Stereo. Swala la miundombinu ndani ya Temeke Stereo ni swala ambalo kidogo lina changamoto, lakini changamoto ambayo wakati wote itapatiwa ufumbuzi. Yaani Temeke Stereo ni kwamba wakati wote tunatarajia kuijenga katika sura ya kisasa. Yaani soko ambalo nafikiri inaweza likawa la mfano ndani ya Tanzania hii. Kwa ni wakati wote ujenzi wa soko jipya la kisasa utapokuwa umefanyika, miundombinu tutakuwa tumepata mwarobaini katika hilo soko.